Ramadan, Ramadan.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Ahibati fillah, tuwakaribisha tena katika kipindi chetu cha Ayatul Ahkam, aya za hukumu, aya za Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya ambazo zapatikaniwa ndani ya Al-Qur'an Al-Karim zinazozungumzia hukumu zake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika kipindi chetu bado tunaye Fadilata Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, ikiwa tutaraji katika kipindi kama hiki tutaweza kunufaika na yale ambayo ataweza kutuwekea katika masikizi yetu. Tumkaribisheni na tuweni pamoja na yeye katika kipindi kama hiki. Tafadhal mashkuran maajura sayyidi.
Ahsanta ndugu yangu Sheikh Salman, shukran, jazakallahu khair. Ndugu zangu watukufu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia tukaja kukutana tena siku ya leo katika idhaa yetu hii, katika TV yetu hii, tukizungumzia Ayatul Ahkam. Na leo kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tutakuwa katika aya zinazozungumzia mashru'iyatul qitali fil Islam, aya zinazozungumzia sheria za watu kupigana vita katika Uislamu. Na aya hizi zimeanza 190 mpaka 195. Tumuomba Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie kwa tutakayoyazungumza, yatunufaishe fi dunya wal akhirah.
Amin. Amin.
Tukiingia moja kwa moja katika kuzifasiri hizi aya kama ada yetu, kwanza huwa twafasiri at-tafsiru al-ijmali. Baada ya tafsiru al-ijmali twaeleza baadhi ya nikati ambazo twaona ni dharura kwa kiasi au kwa namna fulani tuzieleze. Kisha baada ya hapo tuingia katika zile kama labda kuna istifsarati, kuna baadhi ya maswali muqaddimul barnamij huwa akituuliza, na sisi kwa kadri vile Mwenyezi Mungu anavyotuafikia huwa twajibu, japokuwa ni mimbabi ishara, lakini tujaribu tujibu maswali kama yale.
No.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, mpaka mwisho wa hizi aya. Waqatilu, napiganeni, fi sabilillahi, katika ndia ya Mwenyezi Mungu, alladhina, piganeni na wale ambao, yuqatilunakum, wanawapiga vita nyinyi, wala ta'tadu, wala musivuke mipaka, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yuhibbul mu'tadina, hawapendi wenye kuvuka mipaka. Waqtuluhum, waueni wao, haithu thaqiftumuhum, njeo mutakaowakuta. Wa akhrijuhum, na muwatoe wao, min haithu akhrajukum, njeo walio watoa. Walfitnatu, na fitna, ashaddu, ni kali zaidi, min alqatli, kuliko kuua.
Wala tuqatiluhum, wala musipigane na wao, inda almasjidi lharam, kwenye msikiti mtakatifu, hatta yuqatilukum, mpaka wapigane na nyinyi, fihi, katika huo msikiti mtakatifu. Fa in qatalukum, wakipigana na nyinyi, faktuluhum, waueni. Kadhalika namna hiyo hiyo, jazaul kafirin, ni malipo ya wenye kukufuru. Fa in intahau, wakikoma, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, ghafurur rahim, ni mwingi wa kusamehe mwingi wa sikitiko. Waqatiluhum, na piganeni na wao, hatta la takuna fitnatun, mpaka kusiweko na fitna, wayakuna dinu lillahi, na iwe dini ni ya Mwenyezi Mungu. Fa in intahau, wakikoma, fala udwana, basi hapana jinsi ya upasito, illa ala dhalimin, isipokuwa juu ya wenye kudhulumu. Ashahru lharamu, mwezi mtakatifu. Bishahri lharami, ni kwa mwezi mtakatifu. Walhurumatu, na mambo yenye hishma, qisasun, yamewekewa kisasi. Faman i'tada alaikum, yoyote atakayevuka mipaka juu yenu, fa'tadu alaihi, vukeni mipaka juu yake, bimithli ma, kwa mfano wa kile ambacho i'tada alaikum, amevuka mipaka juu yenu. Wattaqullaha, na mumche Mwenyezi Mungu. Waalamu, na mujue, anna Allaha, kuwa Mwenyezi Mungu, ma'al muttaqina, yuko pamoja na wenye kumcha. Wa anfiqu, na toeni, fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Wala tulqu biaidikum, wala musijitupe kwa mikono yenu, ila tahlukati, mpaka kwa maangamivu. Wa ahsinu, nafanyeni wema. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbul muhsinin, yuwapenda wenye kufanya wema. Aya ni hizi Sheikh Salman,
Naam.
na kuna Kiswahili nimekitumia, labda pengine mtazamaji wetu aweza ni Kiswahili ambacho tunsomea Mambrui.
Akashtuka.
Kwa mfano, wala ta'tadu, wala msivuke mipaka. Tumefasiri katika aya nyingine
Fa in intahu fala udwana.
fala udwana, hakuna upasito. Kuna hii aya nyingine faman i'tada alaikum fa'tadu alayhi. Hizi zote zina maana ya uadui, hizi zote zina maana ya uadui.
Ya uadui.
Wala ta'tadu, msivuke mipaka, manake msifanye uadui. Fala udwana illa ala dhalimin, ni uadui. Faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, ni uadui. Lakini tumefasiri kile Kiswahili ambacho tumekipokea kwa shekhe letu, Mwenyezi Mungu amrehemu Alimamu Rahil na muweke mahali pema.
Amin ya Rabb.
Twende katika baadhi ya kalimati za hizi aya tuweze kuzifanyia tahlil kidogo. Kilima cha kwanza ni hichi thaqiftumuhum. Hichi kilima asili yake ni athiqfu. Athiqfu bimaana al-akhdh, kwa maana ya kuchukua. Ukikipata kitu utasema thaqifa yathqafu, ni mtu amepata kitu. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? Fa imma tathqafannahum fil harbi fasharrid bihim, mpaka mwisho. Fa imma tathqafannahum, ukiwapata katika vita. Lakini vile vile kilima hichi hichi cha athiqfu chatumika kwa mtu ambaye ana hikma nyingi. Utasikia watu wasema fulan ni rajulun muthaqqaf. Muthaqqaf maana yake ni mtu ambaye ana hikma nyingi, ana ilmu nyingi, ni mtu ambaye ana khibra na mambo, maana yake yatambua mambo. Huyu huambiwa ni rajulun muthaqqaf.
Rajulun muthaqqaf.
Maanake kile kilima cha athiqfu chenyewe kina maana ya alhidhqu, maana ya ufahamu, uelewa katika mtu kuelewa mambo. Kwa Mwenyezi Mungu asema waqtuluhum haithu thaqiftumuhum, popote mutakapo wapata. Kilima cha pili Mwenyezi Mungu ni hichi kilima aliposema walfitnatu ashaddu min alqatl. Fitna ni alibtilau walikhtibar, maondo, majaribio ya Mwenyezi Mungu, zote huitwa fitna. Asli ya neno fitna ni kuitia dhahabu katika moto ili tupate kuujua uzuri wake. Ndio asli ya neno fitna, waichukua dhahabu waitia. Na tunaposema fulani yuwafitiniwa kwa mfano, maana yake ni kama yuwatoa kwenye moto ili upate kudhihiri ule uzuri wake.
Hata wanawake saizi wanao wale mambo zao, vitu vya kupaka vile, kwamba fitna hii.
Ehe.
Sasa
Kwa hivyo hiyo
alhamdulillah. Naam.
ndio maana ya fitna kilugha, na hutumika sana. Ilikuwa ikitumika kwa dhahabu, ukiitia motoni ili idhihiri uzuri wake ikaitwa fitna. Kisha baadaye ikaja fitna ikatumika mtu kufanyiwa majaribio na mitihani ili ipate kudhihiri ile subra yake iko namna gani. Walfitnatu ashaddu min alqatl. Maana hii aya, wallahu a'lam, kumuudhi mu'min kwa kumwadhibu na kumfukuza mji kwa lengo la kuwa aiache dini, aregee awe ni kafiri, madhambi yake ni makubwa zaidi kuliko mtu kuuliwa katika haramu ya Makka. Hili ni kubwa zaidi.
Zaidi.
Hiyo ndiyo mafuhumi ambayo ulama wameizungumza. Walhurumat, alhurumat ni jamu taksir, ni jamu almuannath salim. Naam, alhurumat ni jamu almuannath salim, mufradi yake ni hurmatun. Hurma hutumika kwa mke, utasema hadhihi hurmati, maanake ni mke wangu. Hadhihi harimi, ni mke wangu. Alharim ni watu wako wa nyumbani. Alharim ni boma lile ambalo kwamba limezunguka kitu kama msikiti, ile fensi yake ile huitwa alharim. Ni kama adhulmatu na adhulumat, ni mufrad na jamu taksiri yake. Je, maana ya istilahi hurma tuizungumzia katika hii aya walhurumat, tuizungumzia hurumati hapa nini? Wallahu aalam, ni kuwa hurumat ni kila ambacho mwanadamu amezuiliwa kukivunja, kukifanya. Ukikifanya kitu kama kile utakuwa umevunja hurma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akukataza kuzini, ukizini umevunja hurma min hurumati llah.
Naam.
Amekukataza kula riba, ukila riba umevunja hurma min hurumati llah.
Min hurumati llah.
Sasa mbona imekuja jamii walhurumat, mbona haikuja walhurmatu qisas? Kwa sababu alif na lamu ni ya jinsia. Ukisema alhurmatu tayari kushajulikana ni kila ambacho kwamba munia min intihakihi. Mbona imekuja alhurumat? Kwanza ni ifidishe umumi katika usulul fiqh, kwa sababu katika babu ami katika usulul fiqh miongoni mwa vitu vinavyofidisha umumi ni jins, iki ismul jinsi likigeuka likiwa ni jamii. Kwa mfano katika ile aya innal mu'minina wal mu'minati walmuslimina walmuslimati mpaka wadhakirina Allaha kathiran zile zote ni ismul jins. Almu'min tayari ni ismul jins, kisha ikafanya jam'i almudhakkar salim innal mu'minina, kwa wanawake ikawa ni jamu walmu'minat. Hizi zote ni vitu hufidisha umum. Sasa kwa nini imefanyiwa jam'i na wakati wenyewe tayari ilikuwa ni ismul jinsi? Imefanyiwa jam'i kwa sababu kwa kusudiwa hurumat tofauti tofauti, si moja. Ya kusudiwa hurmatu shahri, ya kusudiwa hurmatu albaladi alharam, ya kusudiwa hurmatu alihram, Hizi zote walhurumatu qisas, yale mambo ambayo yameheshimiwa na Mwenyezi Mungu yamewekewa kisasi ndani yake. Na kisas tumezungumza huko nyuma ni almusawatu walmumathala, kulingana na kufanana, hiyo huitwa musawat. Nini maana hii aya? Mwenyezi Mungu amaanisha, wallahu a'lam, ni kuwa makafiri alshahru lharamu bishahri lharami walhurumatu qisas faman i'tada alaykum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaykum, wallahu a'lam.
شهر الحرام والحرمات قصاص.
Lakini huenda maana yake ni kuwa hawa makafiri hawa zamani wanapovunja hishma ya mwezi mtukufu wakawapiga nyinyi katika huo mwezi, wala hawakuona dhiki wala hawakuona ubaya wao kuuvunja mwezi mtukufu wakawapiga vita, basi na nyinyi huo huo mwezi vunjeni mwapige vita, wala musione vibaya, kwa sababu miezi minne watu hawapigani, ila la shuhurul hurum watu hawapigani. Mwezi Dhulqaada,
ذو القعدة، ذو الحجة، محرم na Rajab.
Muharram na Rajab. Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Hii miezi minne watu hawafai kupigana. Lakini ikitokea makafiri huu mwezi hawakuheshimu, wakavunja zile heshima za Mwenyezi Mungu, wakawapige nyinyi Waislamu katika hii miezi, na nyinyi msione uzito, watandikeni katika mwezi mtukufu. Ndio ashahru lharam bishahri lharam walhurumatu qisas, mpaka mwisho wa hii aya. Kwa hivyo kwa ufupi, Sheikh Salman, anachotufundisha Mwenyezi Mungu ni kwamba Waislamu katika hizi al-ashhurul hurum wafaa kupigana na makafiri, sio ibtidaan, ni difaan. Ikiwa makafiri wamekuja wakawapiga Waislamu katika al-ashhurul hurum, basi munayo haki ya kujitetea na nyinyi muwapige katika al-ashhurul hurum. Lakini ikiwa wao hawakuja kuanza kupigana na nyinyi, basi nyinyi hamufai kuanza kupigana na wao katika al-ashhuru al-hurum. Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahlukati. Tahluka ni wizani wa taf'ula, ni masdar ambayo ina maana ya alhalak. Atahlukatu, alhalaku, alhulku, zote hizi ni maangamivu, zote ni moja, zote ni masdar ya halaka. Halaka yahliku, utasema tahlukatan, halakan na hulkun. Zote hizi zina maana ya maangamizi. Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahlukati, manake msiitupe kwa mikono yenu mkajitupa kwenye maangamizi. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawapenda wenye kufanya wema. Sasa Sheikh Salman, hizi aya ambazo tulikuwa tukizidadavua tukiziangalia moja moja baadhi ya kalimati, hizi aya zina sababu nuzul.
Naam.
Miongoni mwa sababu nuzul zilizotajwa na ulamai ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwahi kuota ndoto kuwa yuwatufu al-Kaaba, na ilikuwa ni mwaka wa 6 kuanzia ni kabla ya kufa Mtume kwa miaka 4. Mtume akafunga safari salawatullahi wasalamuhu alayhi aende Maka akafanye tawaf, kwa sababu ru'ya al-anbiya'i haqqun, ndoto za mitume ni kweli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Lakini kwa kisa kirefu ambacho nataraji katika hizi ayatul ahkam zitakuja huko mbeleni, kwa kisa kirefu ni kwamba makafiri walimzuia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asiingie Maka mpaka wakafanya suluhu na yeye, manake wakafanya mkataba baadhi ya niqat, kwamba miongoni mwa hizo niqat ni kwamba Waislamu warudi waje mwakani, na wakija makafiri wataitoka Maka kwa muda wa siku 3, wawaachie Waislamu ili wafanye tawafu zao.
Sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sasa Mtume ilipofika ule mwaka yuenda Maka, na miezi ni miezi mitukufu. Mtume alichelea tusije tukaenda kule Jamaa wakatufanyia vitimbi, wakataka kutupiga vita, watuzuie tena kufanya nini? Kuitufu Alkaaba. Na masahaba waona uzito kupigana katika al-ashhurul hurum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia, waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, nendeni mukafanya umra yenu, umratul qadha. Ikitokea wamewapiga katika miezi mitukufu, na nyinyi wapigeni katika hiyo hiyo miezi mitukufu. Hii ni sababu miongoni mwa sababu. Sababu nyingine wamesema kwamba makafiri walimuuliza Mtume, anuhita an qitalina fil ashhuri lhurum, je, umekatazwa kutupiga vita katika miezi mitakatifu? Mtume akawaambia naam. Wale wakaona wamepata mwanya, si wao kina Waislamu wamekatazwa kutupiga miezi mitukufu, sisi wacha katika hiyo miezi mitukufu tukawapige. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha ash-shahru al-haramu bish-shahri al-harami wal-hurumatu qisas, mwezi mtukufu kwa mwezi mtukufu.
Qisas.
Mambo ya hishma hayo ndani yake kuna kisasi. Ala kulli hali, hizi ni baadhi tu ya zile tafsiri za ulamai na sababu nuzuli zao.
Naam.
Miongoni mwa waliotaja ni katika ile aya wala tulqu biaidikum ila tahluka.
Ila tahluka. Naam.
Imepokewa kutoka katika tafsir ya Imam Ibn Jarir at-Tabari
Naam.
kutoka kwa Aslam ibn Imran. Aslam ibn Imran alikuwa ni miongoni mwa jeshi waliokwenda Konstantinia kwenda kupigana. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya kufa alitabiri kwamba Waislamu watakwenda Konstantinia kupigana. Kisha Mtume akamwambia Ummu Haram ibn Malhana, Mtume sikuwa analala kwake, Mtume alikuwa analala kwake. Alipoamka Mtume ikawa yuwacheka. Jamaa akamuuliza Mtume, mbona wacheka? Mtume akamwambia, nimeota kwamba Mwenyezi Mungu amenionyesha usingizini kwa Waislamu watakwenda kwenye ardhi ya Konstantinia Turki kule kwenda kupigana. Yule Ummu Haram binti Malhana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ud'u Allaha an akuna minhum, na mimi katika msafara huo. Mtume akamwambia inshallah na wewe utakuwa katika huo msafara. Na ni kweli wamekwenda na wakapigana, ingawaje baadaye Konstantinia kufutahiwa rasmi iwe katika dola ya Kiislamu ilifutahiwa katika wakati wa ad-Dawlatul Uthmani, wakati wa Muhammad al-Fatih. Lakini Waislamu walikwenda kujaribu kuiftahi na Mtume alitoa bishara, fala ni'ma al-amiru amiruha, fala ni'ma al-jayshu, fala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh, wala ni'ma al-amiru amiru dhalika al-jaysh.
Konstantinia.
Sasa huyu bwana Aslam Abi Imran katika huu msafara kwenda Konstantinia alikuweko kwenda kujaribu kuiftahi Konstantinia, na ilikuwa ni katika khilafa ya Sayyiduna Muawiya ibn Abi Sufyan, kwa sababu Sayyiduna Muawiya alipotawali kule Sham alimtaka sana Sayyidina Uthman amruhusu aelekee Konstantinia, lakini Sayyidina Uthman alikataa kwa sababu alimwambia usiwatie watu kwenye bahari, kwenye sehemu ambazo watu hawajazoea. Kwa hivyo khilafa ilipokuja kwa Muawiya baada ya kutanazal al-Imam al-Hasan, Sayyiduna Muawiya ikawa hakuna cha kumzuia kupeleka jeshi Konstantinia kwenda kupigana. Kiongozi wa lile jeshi ilikuwa ni Uqba ibn Amir, mmoja katika makomanda wakubwa Waislamu ambao kwamba amefanya kazi kubwa sana kueneza Uislamu. Uqba ibn Amir alikuwa ndiye kiongozi wa jeshi lililotoka Misri. Jeshi lililotoka Sham, komanda wao au kiongozi alikuwa ni Fudhala ibn Ubaid. Wakaenda mpaka Konstantinia, na katika jeshi alikuweko sahaba wa Mtume Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari. Wakapanga swafu kwa ajili ya kupigana Waislamu na Warumi. Katika kule kupigana, mmoja katika Waislamu Akashambulia kwa nguvu zake zote. Yani mmoja katika Uislamu alikimbia akenda akajitupa katika swafu za Warumi, kisha ikawa yuwapigana. Mmoja akasema, baadhi ya watu wakawa wasema subhanallah, alqa nafsahu alqa biyadihi ila taluka. Watu wakawa wasema subhanallah, amejipeleka mwenyewe kwa mikono yake kwenda kuangamia, na ila hali Mwenyezi Mungu asema wala tulqu biaidikum ila tahluka. Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari akawafasiria masahaba wale waliokuweko, kwa sababu wengi wao walikuwa si masahaba, akawafasiria hii aya yazungumzia nini. Sayyidina Abu Ayyub radhiallahu anhu akasimama akawaambia, ayuha nnas innakum tataawaluna hadhihi alaya ala hadha at-ta'wil, nyinyi muifasiri hii aya kwa tafsiri hii ambayo mumeifasiri. Wa innama nazalat hadhihi alayatu fina maashira al-ansar, hii aya haimzungumzii yule bwana ambaye amejitupa katika safu za makafiri. Hii aya tuzungumzia sisi maansar. Kivipi? Akasema Mwenyezi Mungu alipoitukuza dini, watetezi wa dini wakawa wengi. Baadhi yetu sisi maansar tulikuwa tukiambiana, kuambia watu wengine kwa siri bila ya mtume kujua, tulikuwa tukiwaambia inna amwalana qad dhaat, mali zetu zishapotea, na kama ni Uislamu Mwenyezi Mungu ashautukuza. Sasa tuacheni kutetea Uislamu, tukae tujaribu kukusanya mali zetu, tufanye biashara zetu, ili turudishe kile ambacho tumekipoteza kabla ya hapo. Mwenyezi Mungu akatuteremshia hii aya kutuambia sisi, wa anfiqu fi sabilillah wala tulqu biaidikum ila tahluka, toeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, wala msiwe na mawazo kuwa mali zenu zimepotea. Nyinyi toeni. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, ni kuwa kuacha kutoa mali katika njia ya Mwenyezi Mungu, mkawa mwashughulika kurekebisha mabiashara yenu na makazi yenu. Sasa huko ndio kujipeleka mwenyewe katika nini? Katika maangamivu. Hii ndio tafsiri ya Sayyiduna Abu Ayyub al-Ansari alivyoeleza. Na Abu Ayyub al-Ansari ni katika waliozikwa Al-Qustantiniya. Alipokwenda katika hivi vita hakurudi tena, mauti akampata kule kule, akazikwa, na yasemekana kaburi yake ni maarufu, hufanyiwa ziara kaburi yake, kaburi ya Ummu Haram binti Malhan. Wote kaburi zao kule zajulikana na watu huwakusudia kufanya ziara kwa njia mbalimbali. Wallahu a'lam.
Swali litakuja Ustadh, kwamba je, huku kupigana jihadi kulifaradhishwa lini kwa Waislamu?
Naam,
Kwa sababu ukiangalia tarikhi utaona kwamba hivi vita vilianza wakati fulani.
naam.
Kuna nyakati nyuma ilikuwa hakuna mambo ya vita. Sasa labda wakati gani hizi jihadi ilifaradhishwa kwa Waislamu?
Sheikh Salman, wamekubaliana wanazuoni kuwa jihadi ilifaradhiwa mwaka wa pili baada ya Mtume kugura kwenda Madina. Kabla ya hapo, sisi twasoma katika historia kwamba Mtume aliishi Makka miaka 13. Katika miaka 13 ya Mtume aliyoishi Makka, yote haikuwa na jihadi. Jihadi ya Mtume Makka ilikuwa ni jihadi ya kuzungumza, kufikisha dawa, kufikisha ujumbe. Aya zilizokuwa zikifanya kazi Makka ni zile kina fa'fu anhum wasfah, samehe, achilia mbali, idfa billati hiya ahsan. Mtu aje kupiga kofi upande huu, geuza upande wa pili, na hapa afanye nini? Amalizie. Sasa ilikuwa ni mfano wa aya kama hizo, fa in tawallaw fa innama alayka albalagh. Jamaa kama hawataki wamekingeuka, jukumu lako ni kufikisha tu ujumbe. Qul lilladhina amanu yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allah. Kwa ufupi, wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama.
Qalu salama.
Kwa ufupi, aya kama hizi na mfano wa aya kama hizi ndizo zilizokuwa zikitumika Makka. Ikawa kafiri hata akiwafanya Waislamu jambo lolote, Waislamu hawana ruhusa ya kulipiza, ni jukumu lao kufanya subra na kufanya ihtimali na kuvumilia katika jambo kama lile. Hali hii iliendelea Sheikh Salman mpaka masahaba wakamwambia, wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kumlalamikia wakati mwingine kwamba hali ni hizi, hali ni hizi, lakini Mtume alikuwa akiwanyamazia. Baada ya miaka 13 ya Makka, Mtume Muhammad akaguria kwenda Madina sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Kule Madina Mtume alikaa mwaka mmoja peke yake. Masahaba wakamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, kule Makka sisi tulikuwa katika izz na ile hali hatujasilimu.
Allahumma salli wa sallim.
Leo tumesilimu, badala ya kuwa watukufu zaidi tumekuwa wanyonge. Mtume akamwambia bado sijaamrishwa mimi kupigana mpaka Mwenyezi Mungu akamteremshia ile aya ya Mtume, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimu ssalata wa atu zaka falamma kutiba alayhim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa, mpaka mwisho wa aya. Kwa ufupi, mwaka wa pili ndipo kukateremka udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hii ndio aya ambayo ilifungua Sheikh Salman mlango wa Waislamu kupigana na makafiri. Ikawa ule mlango wa kwamba ukipigwa kofi upande huu geuza na upande mwingine, ukiudhiwa samehe, mtu akikufanyia kosa wewe mfanyie jema, wakikengeuka waachilie, mkizungumza maneno machafu nyinyi semeni salam, amani tu, hamtaki ugomvi. Haya yote yakaondoka. Sasa ikawa Uislamu umekuja na mabdai mengine. Kwa hivyo Sheikh Salman, hii ndio hali namna ilivyokuwa. Lakini Sheikh Salman, huenda labda wewe au watazamaji wetu wakajiuliza maswali, kwa nini Waislamu wasiruhusiwe kupigana Maka? Na walikuwa si kidogo, na kulikuwa na mashujaa katika wao. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuweko, ni shujaa, kina Sayyidina Abdurrahman ibn Auf, kina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, kina Sayyidina Talha ibn Ubaidillah na wengineo wengi tele walikuwa ni mashujaa. Kwa nini Mtume akazuiliwa kupigana na makafiri katika ardhi ya Makka? Ni kwa sababu, wallahu a'lam, idadi ambayo Waislamu walikuweko wakati ule ilikuwa haijatosha kuwaruhusu kupigana na wasiokuwa Waislamu. Lau Waislamu wakati ule wangeliruhusiwa kupigana, basi Waislamu ungelikuwa wamefanywa ihsar, wangelikuwa wamedhibitiwa hivi, na ingelikuwa ni rahisi kumalizwa an bikrati abihim, kwa wingi wa makafiri na uchache waliokuwa nao Waislamu. Hilo ni la kwanza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliwavumilisha Waislamu ili angalau kufike mahali ile idadi yao iwe yatosha kupigana na makafiri. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta nyingine, kwa nini hawakuruhusiwa kupigana? Huenda ni kwamba labda Waislamu walikuwa wapewa mazoezi, tadrib, mazoezi ya kuwa namna ya kuvumilia kesho na kesho kutwa wawe wana uwezo wa kuhimili maudhi, wana uwezo wa kuwa na subra, wana uwezo wa mtu kukuudhi na unao nafasi ya kumlipiza, lakini ukavumilia Na hili hakika ni jambo ambalo kwamba limefanya kazi sana katika kujenga zile dhamiri na hali za Waislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli.
Lakini pia kuna sababu nyingine. Kule Maka watu walikuwa wakiishi ni family. Taban watu wamesilimu, yani nyumba moja utamkuta mtoto ni Muislamu, labda mama ni Muislamu, baba bado ni kafiri. Nyumba nyingine utakwenda utaikuta mama ndiye ambaye amesilimu, waliobakia ni makafiri. Nyumba nyingine utakwenda utakuta baba ndiye Muislamu, wengine hawajasilimu. Haitokuwa ni hikma kuamrisha jihadi wakati ule isimame nyumba moja watu wapigana, Kisha baada ya vita nyumba hiyo hiyo watu waenda kukutana hapo hapo nyumbani.
Kugusa vidonda tena.
Isingelikuwa ni hikma fil haqiqa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafanyisha subra Waislamu walipoingia Madina, wakaketi mwaka mmoja, likaitastaqirra al-awda'u, mpaka mambo yawe shwari. Mambo yalipokuwa shwari, Mtume akaamrishwa sasa. Sasa Mtume akaanza kutoa vikosi. Alipotoa kikosi cha kwanza Badru ni Sughra, ikawa hakuna vita. Mtume akatuma vikosi vili vitatu, ndio kukasimama Ghazwatun al-Kubra, Ghazwatu Badrin al-Kubra. Kwanza ilikuwa ni Ghazwatu Badrin al-Sughra, kisha ikaja Ghazwatu Badrin al-Kubra. Ghazwatu Badrin al-Sughra hakukuwekwa na vita, kwa sababu Waislamu waliwafuata makafiri kawa hawakuwapata. Lakini Ghazwatu Badrin al-Kubra ndipo hapa Mwenyezi Mungu akaleta nusura zake kama namna tunavyosoma katika sira, wallahu aalam.
Naam. Je, ustadhi, katika haram waruhusiwa watu kupigana?
Ni haramu kupigana katika haramu ya Makka. Kwa hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo ametuzungumzia haram. Tulizungumza katika istiqbalul Kaaba, yani istiqbalul qibla, tukazungumzia haram.
Istiqbalul qibla, naam.
Kuna kauli ya kwamba haram ni al-Kaaba yenyewe, kuna kauli ya kuwa haram ni msikiti pamoja na al-Kaaba, kuna kauli ya kwamba haram ni Maka nzima, kuna kauli ya kwamba haram ni zile hudud ambazo kwamba zajulikana katika ile ardhi ya Maka.
Naam.
Sasa hizi hudud au kama ni Maka au kama ni al-Kaaba, haifai kupigana katika haram ya Maka ila makafiri wakianza kutupiga katika haramu ya Maka, na sisi tutakuwa tuna jukumu la kulipiza kisasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala tuqatiluhum inda almasjidi alharam hatta yuqatilukum fihi, wao wakianza nyinyi malizeni. Lakini wao kama hawakuwapiga vita katika haram, basi nyinyi msiwaanzishe kuwapiga vita katika haram ya Maka. Kwa hivyo tumezuiliwa ile al-ibtida, kuanza. Lakini kama ni mimbabil kujitetea, tumeruhusiwa kwamba tuweze tukafanya nini? Tukajitetea katika haram ya Maka, tukakabiliana na makafiri kama wale. Wallahu aalam.
Mwenyezi Mungu katika hii aya amezungumzia kilima cha al-udwan.
Naam.
Je, mapendeleo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anapozungumzia al-udwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendelea nini sasa?
Al-udwan Kiswahili twasema ni upasito. Al-udwan ni uadui. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kufanya udwani katika jihadi, katika vita. Na maana ya udwan, Sheikh Salman, ni kuyafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza katika jihadi. Kwa mfano al-muthla. Muthla ni kumuua mtu umkatekate vipande vipande. Kafiri ukishakumuua usimfanyie muthla. Ukimfanyia muthla ni udwan. Ukiwaua wanawake ni udwan katika jihadi. Ukiwaua watoto wadogo ni udwan. Ukiwaua watu wazima ambao hawana uwezo wa kupigana, huo kadhalika ni udwan. Ukiwaua wale arruhban, wale makasisi, mapadri ambao kwamba wenyewe wameshika ibada zao, hawana habari na vita, pamoja na kwamba si dini yetu, ni dini tofauti, sisi na wao ni dini tofauti, lakini ukiwapiga vita wale arruhban bado wahesabiwa hiyo nini?
Makasisi na mapadri
Udwan. Ukichoma miti, ukienda sehemu mkawapiga watu mkachoma miti, kuchoma ile miti ni katika udwan. Kuwaua hayawani, mmekwenda mkakuta mbuzi zao, ng'ombe zao, nini zote mkazishughulikia, mkaziteketeza, mkawaua, zote hizi ni katika zaingia katika kilma wala ta'tadu, msifanye udwan, msivuke mipaka. Na ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Akiwaambia masahaba, hadithi imepokewa na Buraida, anawaambia masahaba, ughzu bismillah fi sabilillah qatilu man kafara billah ughzu wala taghullu wala taghdiru wala tumathilu wala taqtulu lwalida wala ashaba assawamii. Mtume asema yote haya, piganeni kwa jina la Mwenyezi Mungu, mpigeni kila aliyemkufuru Mwenyezi Mungu, piganeni, msifiche ghanima, msifanye vitimbi, msiwakatekate watu vipande vipande, muthla, msiwaue watoto wadogo, wala msiwaue ashabu sawamii, wale ambao wenyewe wamejitenga kwenye shughuli zao za ibada, nyinyi mukaenda mukawaua. Imekuja hadithi katika Sahihain, hadithi ya Abdullah ibn Umar. Waislamu wamekwenda katika vita, kukapatikana baada ya vita mwanamke ameuliwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuweko. Mtume akakataza katla nisai wasibyan. Mtume akasema la, si katika Uislamu wala si katika murua kuwaua wanawake na kuwaua watoto wadogo.
Watoto.
Hii ndiyo maana ya al-udwan kwa haraka haraka ya kusudiwa hili, wallahu aalam.
Naam, muda umeenda, labda wape risala watazamaji wetu kabla hatujafunga kipindi chetu kama hiki.
Naam. Risala kubwa ambayo mimi nitapenda niizungumze kwa leo, jihad ni dhirwatul Islam. Jihad ndio kilele cha Uislamu. Jihad ni ngamia nundu, mjua ngamia ile nundu yake ile, basi jihad ndiyo nundu ya Uislamu. Manake lau twamweka ngamia, basi ile nundu ile, hiyo ndio jihad mahali ilipo. Na izza ya Waislamu ni jihad, dhilla ya Waislamu ni kuacha jihad. Na Mtume Muhammad katika hadithi yasema sallallahu alaihi wasallam, man lam yaghzu wa lam yuhaddith nafsahu bilghazwi falyamut inshaa yahudiyan au nasraniyan, mtu ambaye hakupigana jihadi wala hakupitwa na mawazo ya kupigana jihadi, akifa mtu huyo afe Yahudi au afe Mnaswara, atakavyo.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Atakavyo.
Ni sunna sisi kama Waislamu tuweke nia kwamba lao Mwenyezi Mungu atasimamisha jihadi, ile jihadi ya hakika, basi tuko tayari kushiriki, kila mmoja kwa wadhifa wake. Ambaye atashiriki kwa wadhifa kupigana, atakayeshiriki kwa wadhifa kupiga kutia hamasa, atakayeshiriki kwa wadhifa wa kuwafundisha watu, lakini kila mmoja ashiriki katika jihadi. Lakini pamoja na hayo, Uislamu una mipaka katika jihadi. Uislamu haukufungua milango, Sheikh Salman, kwamba kafiri yoyote mahali popote umuonapo ni adui yako, kata kichwa. La, hizi ni fikra za watu ambao wamezibeba hivi sasa kutaka kulazimisha jihadi mahali ambapo hakuna jihadi.
Hakuna.
Jihadi iko, na twamuomba Mwenyezi Mungu aisimamishe jihadi ya kweli. Twamuomba Mwenyezi Mungu atupe umri tuje tuipate jihadi ya al-Imamu al-Mahdi mwenyewe, ili na sisi tushiriki katika jihadi. Lakini isiwe kuizungumza jihadi na fadhila yake ikawa ni sababu ya mtu kuvuka mipaka kwenda kufanya ugaidi, kwenda kufanyika mambo yasiyofaa bismil jihad. La, jihadi iko mbali na vitendo ambavyo watu wengi wavifanya hivi sasa bismil jihad.
Naam.
Na miongoni mwa wanaoyafanya watu hivi sasa bismil jihad ni kuwaua watu ambao ni innocent, watu hawastahiki kuuliwa, watu wakawaua, pamoja na kwamba si Waislamu, lakini Uislamu haukuja na misingi ya kuwa kila ambaye si Muislamu auliwe.
Naam.
Uislamu umekuja na misingi kwamba ni 1, 2, 3, mkifikia hapa sasa ni jihadi. Nataraji hii itakuwa ndio nasaha yetu ambayo ni twaizungumza na kuwanasihi mabarobaro wasighurike na mazungumzo ambayo watu hujaribu kuzungumza hisia, kwa sababu Sheikh Salman, kwa upande mwingine, jihadi ni masala ya hisia, na ukipata mtu ambaye ajua kuizungumza jihadi Kihisia.
Naam.
Ukitahamaki wewe ushakwenda kupigana, ushakwenda Syria, ushakwenda kama ni Libya, ushakwenda kama ni Somalia, ndio karibu hapa, kwa ile hamasa ambayo utapandishwa. Basi nikwambia vijana wetu, lugha za hamasa za jihadi wakati mwingine mkiambiwa ziangalieni kwa makini, someni kutubul ulamai walizoandika kuhusu jihadi, mtaona ni ipi jihadi ya kweli, ni ipi jihadi ambayo si ya kweli. Wal afwa minkum.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama vile tulivyomsikiza Fadhilat Sheikh Muhammad Ali Uthman Bute, na kama walivyoambatana pamoja nasi katika hizi aya ambazo ni Ayatul Ahkam zilizozungumzia vita katika siku kama hii ya leo. Vile vile usikome katika kutusikiza, kwani bado tutakuweko katika runinga yako na katika TV yako pendwa Al Ihsaan TV mpaka katika kipindi kijacho. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ramadan, Ramadan.